Somo linasema faida za kumjua Mungu. Kitabu cha Ayubu 22:21. Neno la Bwana linasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana, si kidogo, si juu juu. Hakikisha mjue sana nani? Mungu. Sasa wengi tunasomaga hii mistari na mingine inayoelezea habari ya kumjua Mungu, lakini tunaishia kuisoma, hatuendi hatua nyingine ya kujiuliza kwa nini neno likuambie mjue sana. Ukiona kitu kimekaziwa sana, maanake kina umuhimu sana na kina faida sana. Na kati ya mistari ambayo wengi wameiweka kichwani ni huu. Lakini pamoja na kuweka kichwani, wengi hawajafanyia kazi huu mstari. Umekaa tu kichwani. Leo nataka tuingize huu mstari kazini kwa jina la Yesu, halafu tupate matokeo kutoka kwa Mungu tunayempenda. Ayubu anasema mjue sana, tafuta kumjua sana. Wakati wenzako wanajua sana majina ya watu, wanajua sana dini zao, wanajua sana mila zao, wanajua sana madhehebu yao, wewe mjue sana Mungu. Bwana asifiwe. Kumjua Mungu ni zaidi ya kumfahamu. Kujua inamaanisha kuwa na undani kuhusu mtu, kuhusu kitu, kuhusu jambo ama eneo. Kwa hiyo kama haujui undani wa Mungu unayemwabudu, bado hujamjua Mungu. Hauna kina kuhusu Mungu. Unaishia tu kusema Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Imeishia hapo hapo. Manake utakuwa miongoni mwa wale ambao wanaufahamu Mungu. Lakini ili uone matokeo ya Mungu wako, lazima ufike viwango vya kumjua. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, nenda hivyo viwango vya kumjua Mungu unayemwabudu. Watu wengi wamejaa makanisani, wamejaa kwenye vikundi vya maombi, wamejaa kwenye mahema ya maombi, lakini wanamtamka Mungu asiyemjua. Tafsiri ya pili, kujua inamaanisha kushika, kuzingatia heshima, ukubwa, upana, uzito wa jambo, mtu ama kitu. Lakini tafsiri ya tatu, kujua inamaanisha kutenda ama kuishi sawasawa na sheria ya eneo, sheria ya Mungu wako ama sheria ya mahali ulipo. Kutenda. Maanake kama unamtaja Mungu alafu hautendi ya Mungu, humjui Mungu. Unamtaja Mungu, hauishi maisha ya Mungu, haumjui Mungu. Haleluya. Kwa tunatamani utoke kwenye levo za kumfahamu Mungu, za kumtaja kijuujuu, uende hatua ya kumjua Mungu unayemwabudu. Mwambie mwenzako, nenda hizo hatua. Usipozifikia hizo hatua za kumjua Mungu, ni ngumu kupata vya Mungu unayemtaja. Ili upate vya huyo Mungu, upate ahadi za huyo Mungu, si tu kumfahamu, lazima umjue, ndipo utakuwa na haki na kibali cha kupokea vya huyo Mungu.
La sivyo utabaki tu unachapia mistari kwenye Biblia. Bwana ulisema utabarikiwa mjini na shambani. Shwa. Muulize mwenzako umebarikiwa sasa? Utaishia kuchapia mistari tu. Bwana ulisema, Bwana wakichimba shimo watatumbukia wenyewe. Muulize mwenzako wametumbukia ama wewe ndio umetumbukia? Watapigana na mimi lakini hawatanishinda. Wapo mwenzako hujashindwa. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Muulize mwenzako una mali ngapi za huyo Bwana? Ili upate hizo mali, hizo ahadi zitimie, mguse mwenzako mwambie nenda level za kumjua Mungu. Yatosha kumpapasa papasa Mungu. Yatosha kumtaja kijuujuu. Nenda ndani zaidi, zama ndani zaidi. Yesu alikumwambia Petro, tweka mpaka kilindini. Usiende kwa mazoea. Samaki ulio unawapata sio saizi yako, sio level zako, sio sawa na upako wako. Zamu hii nenda mpaka umetembea hapo kwenye mazoea, imetosha. Ulivyozunguka huo mlima yatosha. Bwana asifiwe. Nasema tena, kuna watu wanaenda level nyingine leo. Kuna watu heshima yao inarejea. Hao waliokuwa wanakudharau ni kwa sababu ulikuwa hujamjua, ulikuwa unamfahamu. Aisee, leo ukimjua unachomoka na pakeji yako, unaondoka na baraka yako, unaenda na neema yako. Waliokudharau watakuheshimu, waliokukimbia watakukimbilia, waliokutema mate watakukumbatia, maana Yesu atakuwa ndani yako mzima mzima. Faida ya kwanza ya kumjua Mungu, utapata amani ya kudumu. Unajua kuna ile amani ya vipindi. Mtu anapata amani wakati wa uchumba, akiolewa, hey, anabaki akiimba siku ya jua kama ndivyo yalivyo. Yaani mpaka anamwangalia mara mbili mbili. Hivi ni huyu aliyeniambia I love you nyanga nyanga? Hivi ni yeye kweli au nimebadilishiwa? Dada mmoja akasema, mtumishi, yaani nilipata amani tulipokuwa honeymoon. Ile nimechomoka. Tangu siku hiyo sijawahi kupata amani. Nikamuuliza mlikaa siku ngapi honeymoon? Akasema mtumishi, siku mbili tu. Na nikamwangalia uso wake na umri wake haviendani. Yaani ukimkuta huyo dada unaweza kumwambia shikamoo, lakini mtoto amezaliwa 92. Amekongoroka, amepauka zaidi ya mbao ya lenta. Aliponiambia miaka yake, nikamwambia labda umesahau, umenitajia miaka ya mtoto wako. Akasema mtumishi, kweli nimezaliwa 92 mwezi wa 5 na Juni, na meno yenyewe hayapo tena. Mwambie mwenzako pokea amani ya kudumu. Kumjua Mungu kunasababisha amani kwenye maisha. Na ndio maana tunawafundisha, punguza kujuajua watu, kujuajua mambo ya watu, tafuta kujua mambo ya Mungu. Watu wa leo wako bize kujua fulani anakula nini, anaenda wapi, analala wapi, sebule yake ikoje, ana TV au hana, ana friji au hana. Wanadili na maisha ya watu. Mwambie mwenzako, dili kumjua Yesu.
Kadiri unavyoongeza kiwango cha kumjua Mungu wako, cha kutafuta mambo ya Mungu wako, ndivyo amani inaongezeka ndani yako. Na amani ikiongezeka, ndivyo mema yatakujilia. Wengi wanakimbilia mema kwanza, hawataki kumjua Mungu, wanataka mema. Baba naomba, Baba naomba. Mjue. Ndani ya kumjua mema yatakutafuta wewe. Bwana asifiwe. Familia inayomjua Mungu mara zote inakuwa na amani. Taifa linalomjua Mungu mara zote litakuwa na amani. Tanzania mjue Mungu. Taifa la Tanzania mjue Mungu. Na hata hii amani tulionayo ni kwa sababu ndani ya Tanzania kuna watu, hata kama si wote, kuna watu Bwana amejisazia, wako bize kutafuta mambo ya Mungu. Hao ndio wanang'ang'ana, wanatafuta habari za Mungu, na Mungu anaachilia amani. Amani tulio nao sio kwa sababu ya chama cha siasa, sio kwa sababu ya kiongozi aliyeko madarakani. Amani tulionayo ni Yesu ameachilia. Kanisa linalomjua Mungu lina amani. Watu wake wana amani kuabudu, watu wake wana amani kutoa sadaka, watu wake wana amani kufanya kazi ya Mungu. Hawasukumwi, hawalazimishwi, wana amani ya kufanya kwa moyo. Kwa nini? Wanamjua wanayemtumikia. Lakini wasipomjua Mungu, wakabaki wanajua dini yao, dhehebu yao, migogoro haitaisha huko ndani. Watafarakana kila siku. Kanisa litakuwa moja, lakini makundi yatakuwa mengi. Watakuwepo watu wa mwinjilisti, watakuwepo watu wa mchungaji, watakuwepo watu wa mtunza hazina, watakuwepo watu sio wa mtu gani. Watagawanyika. Fundisha na uzao wako, watoto wako, wajukuu zako, wafundishe kumjua. Leo tumewekeza watoto wasome, wako bize asubuhi mpaka vinasinzia kwenye school bus ile. Soma. Kinasoma baadaye kinakuwa hakina msaada wowote kwenye familia, kwenye kanisa, kwenye taifa. Wanaajiriwa kwenye taifa, wanatuibia. Wanapewa nafasi, wanatutapeli. Kwa nini? Hawamjui nani? Mungu. Wameweza kufundisha watoto kumjua Mungu. Kuna watu mko hapa hata hamna ratiba za ibada nyumbani kwenu. Hamna desturi ya kuwaweka watoto ukasema leo ni fulani ataomba, kesho ni fulani atasoma neno. Hakuna. Wanafika hata chakula akiombewi, yani ni hapa. Wakishiba kila mtu chumbani kwake kama panya. Panya zenyewe zina tabia ya kukutana, zinalia kwanza, zinaomba. Wakiamka asubuhi hawaombagi, anayechomokea mlango huu huyo, huyu huyo. Unakuta ni mume na mke, hata wenyewe hawaombagi chumbani. Faida ya pili utakayoipata kwa kumjua Mungu, utapata uhodari na kutenda makuu. Si tu uhodari, uhodari huo utakusaidia usiwe mtu wa kutenda vinyonge, usiwe mtu wa kutenda mambo madhaifu. Utafanya mambo makuu, maana uliyemwamini ni mkuu. Baba mzako, mjue Mungu uwe hodari. Mungu sema mjue Mungu uwe hodari.
Kwa kumjua Mungu kunasababisha uhodari na kutenda makuu maishani mwetu. Kadiri tunavyoongeza kiwango cha kumjua Mungu, ndivyo tunavyozidi kuwa mahodari na kutenda makuu. Maanake usipomjua Mungu utaishia kusoma tu, kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Mambo zako umetenda mangapi? Ili uyatende hayo makuu inategemea kiwango chako cha kumjua nani? Mungu. Usipokuwa na viwango vya kumjua Mungu, mapepo yatakutesa. Wewe ndiye utakimbizwa kwenye mitaa na waganga. Badala ya waganga wakimbizwe na mlokole, wewe ndio unawaambia wapendwa zako, yani wapendwa, Mungu atusaidie na hama hapa kaliki. Yani badala ya mchawi yeye aseme hapa, wewe ndio unakiri kwa wapendwa, yani Mungu atusaidie, yani rikaka ropopo kikiki. Ushashindwa hizo ropopo, achana nazo. Vifike viwango tusikie wachawi waliokuwa wanaishi eneo fulani wamekimbia, hawajulikani walipo, kwa sababu kuna Mkristo yuko hapo. Aya. Mkristo anayemjua Mungu ni moto, ni moto ulao. Akikaa mahali lazima ijulikane yupo. Haogopi, anakuwa hodari. Akisema neno lake linaambatana na fire. Akitazama mtu macho yake anaambatana na fire. Daniel 11:30 na ngapi? Na mbili. Neno la Bwana linasema hivi: na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Wamjuao nani? Mungu wao. Watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Nami natamka kwenye madhabahu, pokea uhodari na kutenda mambo makuu. Katende makuu kwenye biashara yako. Pokea neema ya kutenda makubwa. Ukitenda makubwa hautakuwa na kazi ya kuwasimulia watu uzuri wa Yesu uliye naye. Hayo matendo yatawasimulia yenyewe. Andika pia Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9. Faida ya tatu, utapata kufadhiliwa na Mungu siku zote za maisha yako. Fadhila. Utapata kufadhiliwa. Mungu atakufadhili. Utapata usaidizi. Utapata ulinzi wa Mungu siku zote za maisha yako. Kila unapokanyaga, Mungu atakuwa yuko na wewe, anakufadhili. Ukienda mahakamani, yuko na wewe, anakuwa mfanya sheria wako. Ukienda shambani, yuko na wewe, anakufadhili. Ukifungua biashara, anakufadhili. Tukisema mfadhili, wanakwaya wanaelewa sana zaidi. Na ndio maana kuna kwaya zinamwamini mfadhili kuliko mchungaji wao kiongozi. Zinamsikiliza. Yaani hata kama kuna ibada na mfadhili ana sherehe ya kufungua mabanda ya kuku nyumbani kwake, wanaweza wakakaa kwenye ibada wako hivi, mchungaji anavuta kinyamani. Ukiuliza mnaenda wapi? Kwa mfadhili. Mwambie mwenzako, Mungu ni zaidi ya wafadhili wa dunia hii. Na wanampenda huyo mfadhili kwa sababu anawawezesha. Wakihitaji kinanda ni simu moja tu. Kweli mfadhili, tumekwama na wewe ndiye nguzo yetu. Anakuja anatoa hela.
Lakini ukimjua Mungu anafanyika mfadhili wako. Anasimama na wewe kila eneo. Kadiri unavyomjua Mungu ndivyo unavyopokea ufadhili, usaidizi, msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 36 mstari wa 10. Ukisikia uwadumishie, maana yake fadhila zisizo na mwisho, ufadhili ulioimarishwa, ulinzi wa kudumu uliodumishwa, hayuko wa kuja kuung'oa. Nami nakutamkia kufadhiliwa na Bwana. Kama kuna watu wanawafadhili wao, pokea mfadhili Yesu, pokea mfadhili Yesu aende na wewe kwenye hiyo familia yako, kwenye hilo boma lenu, kwenye biashara yako. Nenda na mfadhili Yesu, hautaaibika, hautafedheheka, hautaanguka. Haleluya. Tusimame.
Haleluya. Jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa. Jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa. Jina lako Yesu, Baba,